Unakuta mkaka ana hela, afu anakuambia eti nikupigie simu mwisho saa ngapi? Bro, piga simu, piga simu saa 7, saa 8, saa 9, saa 10. Eh? Hii mambo sijui eti nitakupigia mwisho saa mwisho simu nikupigie saa ngapi? Achia hawa vikapuku. Wewe kama una hela bro, wewe piga tu simu. Eh, mimi am available customer care for you my love. Eh? I'm customer care for you. Eti nakupigia mwisho simu. Ah, there's no limit. There's no limit, oh. There's no limit. Please call. Piga. Piga as much as you can. Hmm? I love you too.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV bana, leo nimepata nafasi ya kuzungumza na mwanadada mrembo ambaye amepata nafasi ya kutingisa kwenye mtandao wa kijamii kwa kupitia picha ambayo ilipostiwa yeye na mpenzi wake. Huyu ni Strong Icon, niko naye hapa, tutazungumza naye vitu vingi sana. Ikumbukwe bwana, kila mtu anapendelea vile maisha yake anavyotamani yawepo. Kwa Strong yeye kapendelea kuingia kwenye mahusiano na mzungu, mwenyewe anakwambia ni mubaba, na mpaka kufikia hatua ya kusimama kuwa naye ime take time sana, sio rahisi kuwa na mbaba. Niko naye hapa, tutapiga naye swali mbili tatu, tutamfahamu vizuri. Ni mwanadada ambaye anafundisha vitu vingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Ni mwanadada ambaye anawaambia watu wengi sana waelewe nini namna ya maisha na nini unaweza ukaishi. Mimi naitwa Laina, hii ni Mbengo TV. Mambo?
Poa, mambo.
Safi mzima.
Mzima za kwako niambie. Ni fresh.
Uko unataka kutuigizia sasa, nataka kuuliza hivi ndio unavyoongeaga?
Kwanza nimekusikia unasema sio hamna faida ya kudeti mbaba. Umeona ile wigi?
Eh.
Unajua shilingi ngapi?
Aha.
Eh?
Mimi naliangalia some vitu vyangu hivi.
Umesema ngumu kudeti mbaba. Ili wigi unajua ni shilingi ngapi?
Hapana.
Mami, hello, ili wigi shilingi ngapi? 750,000. Hiyo ni faida mojawapo.
Ya kudeti mbaba.
Yes. Kabla hujasema hamnaga disadvantage kudeti mtu mzima.
Eh.
Hakunaga.
Sawa. Tusimzungumzie kwanza huyu ambaye uko naye kwenye mahusiano. Mimi natamani tumzungumzie Strong na maisha yake, alianzia wapi mpaka tukamuona kawa public speaker, anazungumzia vitu vingi sana vya kijamii. Strong ni nani, jina lake kamili, tumfahamu kidogo Strong.
Mimi naitwa Icam. Yeah. Ni kabla sijawa influencer nilikuwa nimeajiriwa. Actually nimefanya customer service sana. Kwa hiyo
Okay.
kuongea na watu hivi sijaanza jana. Kwa hiyo unajua, na nimefanya customer service, nimekuwa nikihudumia, nimefanya embassy. Kwa hiyo nimekuwa nikihudumia watu wa tofauti tofauti na watu wenye wakubwa wazito.
Watu tofauti tofauti.
Kwa hiyo mimi kuongea na nyie it's something, ni kitu ambacho kidogo sana. Yaani kwa hiyo mimi nilikuwa nimeajiriwa na sasa hivi nafanya biashara zangu na share zangu. Nimeweka share kwenye mitandao huko.
Okay.
Hivyo na mpaka sasa hivi bado nimeajiriwa, lakini not full time kama zamani. Kwa sababu pia niko kwenye hiyo kuongea ongea mtandaoni nayo inanipa vitu vingine, kwa hiyo nafanya part time kwenye kuajiriwa.
Sawa sawa.
Yeah.
Natamani kufahamu kitu kimoja. Strong ni mtu wapi? Mbona hapo kama umebunguja sana?
Laro kushambe kufuenda shimbonyi machame.
Na Machama anapenda sana hela.
Nadanganya bana, mimi Mbulu.
Ni Mbulu. Na sifa ya Mbulu ni nini?
Chagua kati ya mimi, kati ya Machame na Mbulu nafanya na nani?
Oh, Mbulu.
Mbulu.
Eh.
Asante.
Mbulu wanakuwaga warembo warembo sana na vipua vyao ni vidogo.
Yeah.
Na hata mimi walishai kuniambiaga hilo swala, niambia kutokana na hichi kipua.
Umefana pia na Wambulu, yeah. Umefana na Wasomali wewe.
Jamani, mimi sijatoka huko.
Wewe ni Msomali lakini.
Hapana, mimi ni Mpemba, kwetu ni Zanzibar.
Oh, yeah, okay.
Sifa ya Mbulu ni nini? Kuna hii sifa ya uzuri, upole naisikiaga. Kuna sifa nyingine ambayo sifahamu labda ya Mbulu.
Aibu.
Aibu.
Sisi tuna aibu, wanawake wa Kimbulu wanakuwa na aibu.
Okay.
Yaani wanakuwa na aibu mpaka kiasi kwamba tunashindwa kukataa kiombwa. Pesa.
No.
Sijamaliza. Pesa.
Ah, okay.
Tukiombwa pesa. Ah, mane.
Ah, sawa sawa. Mimi kwenye swala la kuomba hapa ilikuwa nataka niulize mara mbili mbili, mkiombwa nini Wambulu ndo mnakuaga pesa yani?
Pesa ni pesa, yes. Tukiombwa pesa tujui kunyima. Sio wachoyo kwenye kuombwa pesa.
Okay. Kwa maana hata nikisema mimi hapa nini?
Ah. Ukiniomba wewe, nakupa.
Eh.
Kama nikiona kwamba kuna uhitaji lazima nitakupa. Mimi sio mchoyo nikiombwa pesa, of course natoa.
Okay. Sawa. Mimi sitaki kuzungumza vitu vingi sana kwa sababu Strong sijaanza kumjua juzi au jana, nimeshakutana naye zaidi ya mara moja kwenye baadhi ya matukio ya watu fulani fulani.
Yeah.
Kuna baadhi ya watu wanazungumzia sana swala la wewe kuwa mzungumzaji sana kwenye mitandao, kuwazungumzia watu, kuwashauri watu. Hii imekuwa kwa baadhi ya watu wanahisi kama Unajimilikisha, yani unatengeneza dunia yako ya kuona vile vitu vyako ambavyo unavizungumza ndio sahihi kuliko vile ambavyo wanafanya watu wengine. Kwanza hii ilikuwaje? Ulianza lini rasmi kuwa mtu wa kuzungumza kutokana na mtu fulani kufanya hiki ama kuwapa ushauri watu?
Mimi nilikuwa kwanza nataka niwape watu disadvantage ya kuajiriwa. Mimi nilikuwa nimeajiriwa na nilifukuzwa kazi kwa sababu ya kuanza kuwa influencer.
Okay.
Video yangu ya kwanza ilikuwa kwa nini unamuomba mwanaume pesa? Nilikuwa nimevaa uniform. Nilivyovaa uniform ile video ikaenda viral. Kwa hiyo management ikaniona, ikanipa suspension. Na nimekaa miaka 11 nilikuwa nimejificha ndani ya box ambayo ni kitu changu kipo. Ndani ya box, ndani ya miaka 11 kwa ajili ya mshahara kwa ajili ya kuajiriwa. Inakusaidia, lakini the end of the day pia nilikaa sana ndani ya box nikawa nimechoka. Unajua eh? Yaani sehemu ambayo kama sio yako huwezi kuwa comfortable, si ndio? Though nilikuwa ni sehemu yangu sababu naongeongea na watu, lakini mimi nilianza video yangu ya kwanza nilifukuzwa nayo kazi. Na baada ya hapo niliendelea, lakini mimi hakuna mtu alioni influence. Kama unajua kati ya wanawake wa kwanza, let's say wa mwanzo mwanzo kwanza kuwa influencer ni mimi.
Wa mwanzo mwanzoni, yes, wewe pia uko nakumbuka, yes.
I'm the first one actually. Yaani sidhani kama kuna mwanamke mwingine ambaye alikuwa attacked na Wakenya kama mimi.
Ni wewe.
Umeona? Kwa hiyo ni mwanamke wa kwanza ambaye niliwaambia, nilionyesha Tanzania da sio lazima utikise tako kujulikana. Hata mdomo pia unaweza kukufanya ukajulikana, sawa? Kwa hiyo mimi ni kitu ambacho kipo tokea zamani. Sijaanza leo, sijaanza jana. Nikiwa mdogo mimi nilikuwa nakaga ndani naongea mwenyewe. Kwanza mimi ndoto yangu ilikuwa niwe preacher. Na nikitengeneza hela nyingi sana kwa sababu watu wengi sana ni rahisi sana kuwashika watu wa daa.
Ni kweli.
Yeah. Kwa hiyo mimi ndoto yangu ilikuwa niwe mhubiri. Mhubiri, na mpaka kesho ndoto yangu ni kuwa mhubiri. Basi tu labda nikutane na Mwamposa hapo anipe deal nianze kuwa mhubiri, lakini mimi ndoto yangu ilikuwa ni kuwa mhubiri, na ni kitu ambacho sijaanza jana wala kufikiria jana. I was born this way. Umeona eh?
Okay.
Sijaiga, ndio nilivyozaliwa. Hata ukiongea na mimi hapa you can see how I flow.
Yes.
Yeah, so
Sawa, natamani nifahamu kitu kimoja. For the first time baada ya kufanya ile video na ikaenda viral, watu wakakusimamisha kazi, ofisi ikakusimamisha kazi. Ilikuwaje to your side? Kwa sababu tunajua wazazi wetu wa Kitanzania wanaamini sana kwenye binti kufanya kazi, binti kuolewa. Wewe umeanza kufanya kazi alafu kuna vitu ukavifanya ikabidi usimamishwe kazi. Ilikuwaje kwa upande wao na upande wako pia?
mama yangu mimi anitegemei, kwa hiyo it's not a big deal.
Okay.
Upande wangu mimi ilikuwa, huwezi amini, niliona kama it's a relief kwa sababu at the point hata maisha yalikuwa yamefikia kwangu kwenye ofisi unajua ile kitu umefanya unaona unastaki miaka 10 umekaa tu hapo, huendi mahali. Kwa hiyo mimi niliona kama ni Mungu pia ananisukuma. Unajua eh? Unaambiwa anayekupiga teke anakuongezea hatua. Ukimpiga teke churu unamuongezea hatua. Sawa. Kwa hiyo mimi ndio hicho kitu kijamani, expensive hair ina shake. Hicho kitu ambacho mimi kimenisaidia ni kwamba mimi nahisi Mungu alitaka nitoke pale nilipokuwa ili nifike hapa nilipo. Kwa sababu mshahara niliokuwa naupata zamani ambao nilikuwa nautegemea kwa mwezi naupata sasa hivi kwa wiki. Umeona, sasa hivi natengeneza milioni 2, milioni 2,500,000 kwa wiki. Umeona? Yaani namshukuru Mungu nipo sehemu ambayo sikuwahi kutegemea kama ningekuwepo. Umeona eh? Ila niko better kuliko ile sehemu nilokuwepo. Na sija regret na namshukuru Mungu, asante asante, I am good. Wala hata hakuna hata kitu eti nilijutia. Maisha yalitandika hapo katikati, but I was okay. It was very okay.
Yalikutandika?
Oh, of course.
Eh?
Wewe unalala usiku unaambiwa kesho till further notice na tutakulipa. Yaani unaachishwa kazi na utalipwa hela yako ya NSSF na nini, kwamba ni we don't want you anymore. Wewe unafanya nini? Na hela ya NSSF inachukua ndani ya miezi 6 7, utaanza kwenda kupigana na bosi. Yeah, lakini ndio hivyo the challenge ili unajua maisha stress na kufanya akili inachangamka. Wewe labda ungetakuwa hata uwe sasa hivi mke wa mtu, lakini maisha yamekutandika, umebidi utafute kazi, uje ufanye, uje utoke Zanzibar, uje hapa. Kwa mimi naamini kwenye stress kunafanya akili inakuwa na una move on. Ukikaa sehemu uko comfortable kama ule dada pale anaonekana yuko comfortable kwa Jonijo, sasa hivi mwaka wa 20 yuko hapa. Lakini siku Jonijo akifunga hapa maisha yakamtandika, labda yeye ni bilionea. Yeah, kwa hiyo things like that. Unaweza labda ukaonyesha labda kamera kwa ule dada pale anayeniangalia.
Sawa, Strong, mimi natamani nifahamu pia baada sasa ya kuanza kuwa influencer wa kuzungumza kwenye mitandao, unaongea, unawashauri watu hasa kwenye engo za mahusiano. To your side, ilikuwaje na kipi ambacho ulikifikiria? Kwa sababu nakumbuka for the first time ulizungumzia video ambayo ya kwanza ulianza kuizungumzia ilikuwa ni unamtegemea vipi pesa ya mwanaume ikiwa wewe mwenyewe una uwezo wa kuinuka na ukafanya kazi. Sawa, ulianzia huko, lakini video nyingi ambazo tumeziona anazifanya Strong ni kuhusiana na mwanamke kujidepend yeye mwenyewe na sio kumdepend mwanaume. Hii ilikuwaje? Kipi ambacho kilikupelekea ukaanza kutengeneza video za aina hii?
Mimi waga ukiangalia kwenye bio yangu pale naandikaga "I talk my mind. I am not a motivational speaker." Nyie mnasema mimi ni motivate, mimi sio kummotivate, sio mtu a a. Mimi I talk my mind. Ambacho kinanijia kwenye akili yangu asubuhi nimeamka leo, leo nasikia kumsema yule kaka pale ananitolea mimacho, namsema. Yani I talk my mind. Umeona? Naweza akasema bora kaka ni handsome, anatakiwa awe kibenten. Maana ni handsome kweli, si ndio? Ni ukweli, I talk my mind na ni kitu sijawahi kufikiria kwamba eti ipogi. Yaani mimi kama nilivyokuambia mwanzoni kuhusu mimi kuajiriwa, kulikuwa kunanifunga vitu vingi sana. Mimi naamkaga nimebarikiwa, naweza kuwa na mind tu. Unajua watu wengi wanaweza kufikiria lakini sorry nimeshika mic. Kufikiria wanaweza lakini kuongea wanashindwa. Yaani kitu kinaweza kuwa kwenye brain yake lakini kukitoa. So mimi I was blessed kwamba na vitu ambavyo ninavyo kwenye mind yangu naweza kuvi-express kwenye mdomo wangu. Ni kipaji. Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo, yani sijawahi kufikiriaga kuwa nimezaliwa hivi. So it's me. Ni mimi. Kama uniambie kwa nini mweusi?
Ni wewe.
Why between mimi ni yule au kwa nini mfupi? Sikutaka kuwa mfupi, sikutaka kupenda kuongea. I was born this way.
Na ndio imekuja hivyo.
Mimi mpaka babangu alikuwa ananiambia ika, "Eish, it's too much." Hivyo. Natamani hata sasa hivi nihubiri, nina Biblia hapa, mnipe nihubiri.
Subiri kwanza Aika. Before ya hizo mambo, kipi ambacho kilikufanya ukaachana na swala la wewe kuwa mhubiri?
Sikuachana, sikupata chance ya kuwa mhubiri. Nilikaa na walokole ambao hawakuwa sahihi kwenye maisha yangu, hawakunimpress.
Okay.
Nikaa na walokole ambao wana underestimate wasichana, walokole ambao ni walokole ambao hawajamjua Mungu ipasavyo.
Ni wale ambao wanatamani wanaume tu waonekane na sio wanawake.
Ni wale walokole tuseme ambao hawajasoma, hawajaenda shule, ambao hawajajua Biblia vizuri, hawajamjua Mungu vizuri. Maana sio kuijua Biblia, ishi ni kumjua Mungu. Ukimjua Mungu anakuonyesha jinsi ya kuishi, anakufundisha, anakuongoza.
Okay.
Ukimjua Mungu huwezi kumhukumu wala kumunderestimate mtu.
Sawa.
Kwa hiyo I think mimi ndo mimi nilivyokujaga hapa Dar nilikuwa nakaga na walokole sana na nilikuwa nataka sana ku surrounded na walokole ili nijue jinsi ya sio walokole, watu waliokoka wanaoenda kanisani na nini na nini na nini na nini hivyo. Kwa hiyo nimekaa nao nikaona ni watu ambao ni sio sasa walokole sasa hivi sasa wananimpress, ambao kanisa nalosali sasa hivi wananimpress. Wale wa zamani they really turn me off. Sijawahi kuwa manipulated na mwanadamu kama mlokole alivyoni manipulate. Mimi nishaumizwa sana na walokole sana, for the aim ya kwamba wakishajua kwamba wewe unamtaka sana Mungu, una uchu na Mungu, you can do anything for God, they take advantage of you. Walokole ni watu ambao wanaotumia dini kutandikia watu.
Kipindi hicho sio sasa hivi.
Walokole mpaka sasa hivi wako wa hivyo.
Okay.
Walokole ni watu ambao wanatumia dini kuchapia mtu. Na anaweza kaja na mstari wa Biblia mfupi tu ili akushike kwa sababu anajua una shida fulani. Lakini mimi namshukuru Mungu nimekuja kupata kanisa langu, kanisa ambalo liko Oyster Bay pale inaitwa The Ocean. Ni kanisa ambalo limenifundisha upande mwingine wa kuokoka, upande mwingine wa kumjua Mungu. Kwa hiyo sasa hivi I'm still there, sijafa, bado nipo, naamini Mungu ana kusudi langu, nitafika hapo. Kama Irene Uwoya ameweza kuwa pastor, who am I not to not be a pastor? I know how to pray, I know how to pray. Yeah. Hata kama nisipokuwa pastor, I can be a preacher, I can hivyo. Lakini ni ndoto yangu. Nilishindwa kufanya hivyo kwa sababu walokole walinifanya vya kunifanya. Yeye namshukuru Mungu, sikukata tamaa, sikumkatia tamaa Mungu, niliwakatia tamaa waliokuwa karibu yangu. Bado nikaendelea kumtafuta.
Wakatisha tamaa.
Sasa hivi nimepata kanisa langu linaitwa The Ocean, narudia tena. It's a very nice church. Ukija pale kama wewe ni kijana unataka kuokoka kumjua Mungu, unajua mtu ambaye kidogo wewe ulivyo, uko comfortable, hujafosiwa kuvaa hivi, sijui kama unafosiwa nini. Lakini naamini pia kumjua Mungu sio kuwa uncomfortable. Watu wengi wanajua labda kumjua Mungu ukiwa labda Muislamu lazima uishi maisha fulani ya kuteseka.
Lazima uwe unavaa majuba makubwa.
Ujibane hapa Mungu anaangalia hapa.
Anaangalia kwenye moyo, angalie mavazi.
Utavaa juba lakini unajua wasichana wengi wanaovaa nikabu tabia zao, si unajua?
Yeah,
Wanaovaa nikabu wanaofanya ufuska gani?
kweli.
Uongo. Mpaka sasa hivi magesi wamekataza wasichana kuingia na nikabu kabisa, bora hata juba.
Na majuba.
Yaani msichana ambaye anavaa nikabu anatakiwa awe bikira kabisa au awe mke wa mtu ambaye hata hatoki hata ndani. So hivyo, yani watu wengi wanaojua dini sio Waislamu, sio Wakristo, hata Waislamu. Wengi watu wengi wanaojua dini wanachapia watu kwa kujifanya, you understand what I'm talking about. Wewe pia kwa Uislamu upande wako unaelewa.
Nakuelewa, hicho ambacho akizungumza. Sasa kipi ambacho kilikuumiza sasa kipindi ambacho uko na warokole au unatamani kumjua Mungu, wao walikuwa wanatumia kitu?
Wanakuchapa ndo kama hivyo, unagombezwa, umefanya hivi, ukipumua. Yani it's a lot. Kana mlokole ambaye amjui Mungu, anayejua Biblia, anayemfuata sana pasta kuliko kusali. Wengi wanakuwa hawajui jinsi ya kuishi na watu, kwa sababu mimi naamini ukimjua Mungu, Mungu anasafisha moyo wako na akili yako. Sio, unaelewa? Yaani hata ile roho fulani ambayo kibinadamu unakuwa nayo, Tofauti. Mimi kuna video yangu moja nilishasemaga walokole wengi wanaijua Biblia kuliko kumjua Mungu. Wakati Waislamu wengi wanamjua Mungu kuliko kuijua hata Qur'an, kwa sababu wanaswali sana. Ukicommunicate sana na Mungu, Mungu anakufundisha upendo. Mimi nishakaga na Waislamu ambao wanajifanya sana wanaenda sana msikitini, ila roho zao ziko nzuri. Lakini bosi wangu mimi alikuwa anaitwa Araz Mohamed, alikuwa naye anaswali. Sio mtu akwenda sana msikitini, lakini ni mswaliji. Ila matendo yake alikuwa anafanya unaona kweli huyu ni mtu wa Mungu. Na Uislamu wake na swala zake tano, lakini ana uhambo. Kuna bosi wetu mmoja alikuwa sijui anaitwa sijui Yadi, na alikuwa anakujaga Mwarabu. Waarabu mnajua wanajulikana roho mbaya. Lakini hakuna watu ambao wako peace kama watu ambao wanaomjua Mungu. Hiyo mnamuita Mungu Allah, ndio wanaomjua Allah, wanaoswali, wanao communicate na Mungu. Anakufundisha, anakupa wisdom. Ukimjua Mungu anakupa busara. Huwezi kumjaji mtu yeyote. So mimi nilikuwa nakaa na walokole ambao hawajui hata wenyewe wanachokitafuta nini kwa Mungu. Yeah, kwa hiyo, yeah.
Sasa zile video ambazo ulikuwa unazungumza, video ya kwanza kabisa ilikuwa iko attacked sana. Watu walizungumzia vibaya. Sio tu video ya kwanza, hata hizi video ambazo bado Strong anaendelea kuzitengeneza, bado zimekuwa attacked kwa baadhi ya watu.
Nachukia. Mimi na Chief God Love vitu, mimi na Chief God Love watu tuko sawa wale.
Watu hawapendi.
I think hata Chief sasa hivi kidogo amepoa. Mimi nachukiwa kwa sababu watu hawapendi ukweli. The reality is, kama hiyo kuhusu umeniuliza kuhusu kumtegemea mwanaume. Mimi sijakataa umtegemee mwanaume, lakini kuwa independent. Yaani jaribu kujitafuta mwenyewe. Tafuta chako. Mimi naijua hela ya mwanaume ilivyo, inaondoka. Hela yote ambayo uifanyie sana kazi inaondokaga. Shangaa nimepata 20,000 hapo imeenda wapi? Umeona? Lakini yeah, haikai. Lakini hela ambayo unaifanyia budget, una mipango nayo inakuwa. Lakini hela ya kupewa unaitumia haraka kwa sababu hauna budget nayo. Lakini hela ya kuiweka kwenye daftari, mali bila daftari hupotea bila habari. Lakini there is no way utaenda ukapewa hela na 50,000 na mwanaume ukaiandika. Lakini ukifungua sehemu yako kama ya Jonijo hapa, ukasema nafungua sehemu yangu ya mawigi na dawa kuuza 20,000, 30,000, 5,000, unaiandika kile lako unaihesabu na ile inayohesabika inajulikana. Lakini mimi nikaja nikakupa 50,000 hapa na 50,000 ulioitafuta wewe, 50,000 ulioitafuta wewe inakuwa mimi nilokupa haitakuwa. Ndio hicho ninachomaanisha.
Kwa maana hiyo unataka kusema asilimia kubwa ya Watanzania hawapendi kupokea ukweli.
Hawapendi kupokea ukweli. Kama hivyo mwanamke unapewa milioni 1 unaenda unanunua, let's say mimi sikatai kununua mawigi kwa Jonijo, unanunua. Lakini pia kuinvest. Wasichana wengi wanapenda kukaa kulala tu. Aamke asubuhi apewe 10,000 na mwanaume 20,000. Maisha yaendi hivyo, hata Mungu atakubariki. Tafuta chako. Hata sawa, mimi sikatai danga, fanya ufanyavyo. The end of the day tafuta chako.
Danga
Danga udangavyo, iba uibavyo, sijui ufanye nini ufinyevyo, lakini tafuta chako. Weka frame sehemu, uza. Hata udada hapo anajiuza, sema sitaki kumuonyesha. Umeona? Lakini hivyo watu wa judge watu kama tunaishi nao mtaani.
kweli, kwa sababu anatafuta cha kwake.
Kwa sababu anatafuta cha kwake, lakini pia katika kujiuza huko pia anahudumia bado familia, ana kitu chake kinamuingizia hela yake.
Familia. Okay. Sawa sawa, na kazi nyingine extra.
Yes. Ana kazi nyingine, kazi ambayo ni ya kutoa jasho.
Sawa sawa. Yaku?
Kutoa jasho.
Ananyanyua vyuma. Ananyanyua vyuma.
Nani huyu? Huyu hapa ndo ananyanyua vyuma. Njoo basi usalimie mdogo wake Gigi. Njoo usalimie.
Huyu hapa ananyanyua vyuma.
Njoo basi usalimie.
Njoo usalimie, nimeambiwa unanyanyua vyuma.
Huyu hapa ananyanyua vyuma, mdogo wake Gigi. Jamani, mdogo wake Gigi huyu hapa.
Huyu hapa.
Huyu mdogo wake dadake.
Mambo
Mi mdogo wake.
Mdogo wake.
Poa.
mzima.
Mzima.
Nakuonaga sana kwenye ile reality show.
So
Okay, no, unafanya kazi hapa?
nafanya kazi hapa.
Ana bondi huyo kama Mkongo.
Usiniambie.
Ah, ukitaka kubondi wigi, Mkongo man.
Usiniambie. Ndio maana wakati natokea nikawa najiuliza yule ni Gigi, unajua kwa sababu hawa wamefanana kidogo.
Mimi sijui kujuaga, kila siku nakuja kubondi hapa, lakini sijui kujua. Nimekuja kujua baada ya interview.
Wamefanana. Wewe mtazame jinsi alivyo. Wamefanana kidogo yeye.
Huyu.
Kweli?
Na huwezi amini yani.
Wamefanana kidogo na
Hawajafanana bwana. Huyo mfano mama sasa hivi ndo anakuwa mfano mama yake Gigi.
wamefanana kidogo. Wamefanana na Lisa.
Mama yake Gigi, mama yake Gigi anaitwa ya Alice.
Lisa anaitwa Lisa. Mama yetu si anaitwa Lisa?
Anaitwa Lisa.
Yule ni mama kabisa hivi eh.
Fanana na Lisa.
Shoga yangu unajua kuniambiaga lakini mbona mnafiki? Au basi tuko mbele ya kamera. Na mpenzi mtazamaji, kama mnavyomuona dada yuko single na nitamtafutia mbabu. Sawa, uko tayari kupata mbabu wa kizungu? Uko tayari kupata mbabu wa kizungu?
Nataka kama yule wako.
Uko tayari kupata mbabu wa kizungu?
Nataka kama yule wako yani.
Wa kwangu.
Subiri kwanza. Hivi si yuko kwenye mahusiano? Si yuko kwenye mahusiano?
Mahusiano, kuna mahusiano alafu kuna kifungo. Yuko kifungoni. Uko kifungoni au uko kifungoni?
Nimeshatoka kwenye kifungo, niko single.
Sasa hivi uko free.
Yes.
Tukuuze kwa wakoloni.
Kabisa.
Basi naam, tutamuuza udada kwa wakoloni.